Mimi nikuhakikishie Masudi, umeanzisha hili jambo, wale wataoliona dogo walione dogo, lakini mimi nakwambia hili jambo ni kubwa. Lishikilie hivyo hivyo, na mimi niziagize taasisi za serikali. Umesema TBS, naamini ndani ya siku 7 TBS watakuja hapa na wakufuate hapa, waje wajiridhishe na hili jambo na kutoa ushauri wa kitaalamu, na kama limekidhi vigezo vyote, walipatie namba ya ubora, walisajili kwenye viwango vya ubora, ili tutoke hapo kwenda hatua nyingine.
Ndio.
Lakini taasisi nyingine, kuna COSTECH, kuna taasisi nyingine nyingi zinazohusika na masuala ya ubunifu na ufundi. Lakini tuna vyuo vikuu. Tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam, kina department kubwa sana au shule ya engineering pale chuo kikuu. Najua Ardhi University pia wana eneo la engineering pamoja na vyuo vyetu vikuu vingine, kwa mfano DIT na maeneo mengine. Ni lazima washiriki kuhakikisha wazo hili linaendelea kuboreshwa kupitia wewe mwenyewe, ili baadaye tuendelee kupata product zenye tija zaidi. Na mimi nitaratibu hilo. Nitaondoka, lakini nataka ndani ya siku 14 nije na hiyo timu yote hapa.
Shukrani sana.
Nije nao hapa na kila mmoja atoe commitment yake kwa eneo lake, atasaidiaje ili wazo kuendelea mbele.
Shukrani sana.
Hiyo ndio kuonyesha kuthamini kile ambacho mtu au mtu anakibuni na kukifikiria kwa ajili ya tija, sio ya kwake tu, ya familia, lakini pia na ya nchi. Kwa sababu kesho likitoka gari limeandikwa Made in Tanzania, tunaitangaza nchi, tunatangaza ubunifu wa nchi, lakini linatusaidia kuleta fedha ya kigeni nchini. Ni lazima hili wazo tuendelee kuliwekea msukumo, na wewe endelea kubuni zaidi na zaidi. Sasa hivi tuwe na baadaye na magari ya taxi na mengineyo ambaye yanatumia mfumo huu.
Ni kuahidi Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba umetuongezea mafuta kwenye kutuambia tusikate tamaa, kwa sababu wakati tunatengeneza hii gari ama hizi gari hujui kesho itakuwaje. Umeelewa? Kwa hiyo tunamuomba tu Mungu huku tukiendelea kutengeneza, lakini tulipokuja kutoa kama mpaka imefikia hatua ya kukubali kwetu sisi ni kitu kikubwa sana. Ni kuahidi kwamba tayari kuna kundi kubwa sana la Watanzania ambao kupitia gari hii wamehamasika kunyanyuka na kuendelea na project ambazo na vumbuzi mbalimbali ambazo ama bunifu mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya. Nimekuwa nikipokea simu nyingi sana na messages nyingi sana, mtu ambaye anasema, watu wanasema kwamba yani umetusaidia kufungua mlango. Sasa ninyi mnapokuja mkatutembelea kama hivi, inazidi kuonyesha kwamba mnatambua kwamba hivi vitu vinawezekana. Na lengo letu sisi moja ni kuhakikisha na sisi tunatoa mchango kwa taifa letu, kwa sababu gari kama hizi tukiweza kuzitengeneza kwa wingi, tukiziuza ndani, tukiweza kuziuza na nje, ina maana tayari ni fedha za kigeni kama ulivyosema, lakini pia ni ajira kwa Watanzania. Value chain ambayo inapatikana kutoka kwenye kiwanda hiki ni kubwa mno.